Tunaanza kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Kwanza ingia Ikulu, aanza kazi rasmi, amteua Masaju kuwa mwanasheria mkuu. Jina la waziri mkuu kupitishwa na bunge Novemba 19. Katika kurasa za ndani za gazeti hili, habari ambayo inatokea ukurasa wa kwanza inasema Dr. Magufuli nina deni kubwa kwa Watanzania. Rais John Magufuli amesema ana deni kubwa baada ya wananchi, huku akiwaambia wapinzani kuwa uchaguzi umekwisha na yeye ndiye rais. Katika hotuba yake ya kushukuru kwa takribani dakika 10 baada ya kuapishwa, Dr. Magufuli alisema ana kazi kubwa ya kuendeleza taifa baada ya wananchi kuonyesha imani kwake, huku akiahidi kufanya kazi kwa bidii kutekeleza ahadi alizotoa kwenye kampeni. Kuna habari nyingine inatoka katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema Mkapa Kagame wavutia umati uwanja wa Taifa. Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa jana alikuwa kivutio kwa wananchi katika sherehe za kuapishwa Rais John Magufuli, akiwa ni mara ya kwanza kuonekana kwake hadharani tangu azushiwe kifo mtandaoni. Juzi kulikuwa na ujumbe uliokuwa unasambaa kwenye mitandao ya kijamii ukidai kuwa amefariki dunia, ambao hata hivyo baada ya habari hizo kusambaa, idara ya habari Maelezo ilikanusha taarifa hizo ikisema ni mzima wa afya na hasumbuliwi na maradhi yoyote. Lowassa Sumaye wakosa hafla ya kuapishwa JPM. Mawaziri wakuu wastaafu Edward Lowassa na Fredrick Sumaye jana walikuwa miongoni mwa makada wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA ambao hawakuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais John Magufuli. Na pia katika kurasa za ndani, ukurasa wa 8 wa gazeti hili kuna habari inasema Kikwete asamehe wafungwa 4160. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ametoa msamaha kwa wafungwa 4160 kuwapunguzia adhabu ya kifungo na kuacha huru wengine. Kikwete alitoa msamaha huo jana kabla ya kukabidhi madaraka kwa rais wa serikali ya awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu limeandika mimi ndiye rais, Dr. Magufuli akiri uchaguzi ulikuwa mgumu. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema Rais Magufuli amteua AG Masaju. Rais John Magufuli ameanza kazi rasmi jana kwa kumteua George Masaju kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Akizungumza na waandishi wa habari Ikulu Dar es Salaam jana, katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue alisema uteuzi huo umefanyika muda mfupi baada ya Rais Magufuli kutoka uwanja wa Uhuru kuapishwa. Na pia kuna habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili ambao unasema wanafunzi kidato cha 4 watamba mtihani kama kumsukuma mlevi. Mtihani ni kipimo cha hali ya juu ambacho hutumika kumpima mwanafunzi ili kujua kiwango chake cha uelewa katika yale aliyojifunza darasani. Ni kwa njia hii ndipo ambapo tunaweza kuelewa kiwango cha ufahamu kwa mambo waliojifunza huko shuleni. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili, huku ukurasa wa 7 ukiwa na habari ambayo inasema polisi Ruvuma wakamata wanafamilia na bunduki. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na kikosi cha kuzuia ujangili kanda ya kusini linawashikilia watu watatu wa familia moja wakazi wa kijiji cha Ukiwayuyu wilaya Namtumbo kwa tuhuma za kukutwa na bunduki moja aina ya gobole na maganda matano ya risasi yaliyotumika. January Makamba kupingwa mahakamani. Baadhi ya wananchi wa kata ya mgombea ubunge wa jimbo la Bumbuli kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema David Chanyengea anakusudia kwenda mahakamani kupinga ushindi wa mbunge mteule wa jimbo hilo January Makamba. Ni katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika karibu JPM. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inayosema vyama vya mpongeza ZEC kufuta matokeo. Vyama vinne vya siasa vimeutaka tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC iwajibike kwa mara moja kutokana na kushindwa kutekeleza wajibu wake na itoe nafasi kwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein kuteua tume mpya itakayoandaa uchaguzi mwingine utakaokuwa huru na haki. Katika taarifa ya vyama hivyo iliyotolewa jana na kutiwa saini na mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCK Ali Hatibu Ali, Hafidh Hassani Suleiman wa TLP, Isa Mohamed Zonga kutoka SAU na Saidi Sudi Saidi wa AFP. Vyama hivyo vimesema tume hiyo iachie ngazi kwa lengo la kumpa rais fursa ya kuteua wajumbe wapya.
Wizi kura za CCM wapamba moto. Hali ya sintofahamu imeendelea kutanda katika jimbo la Moshi mjini baada ya kuokotwa kwa karatasi za kupigia kura 156 zikiwa zimeshatumika kwa ajili ya kumchagua mbunge wa jimbo hilo na kura moja ya udiwani kata ya Njoro. Kutokana na kuokotwa kwa karatasi hizo jana zilizokuwa zimetelekezwa karibu na soko la Njoro, kata ya Njoro, manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, kumefanya idadi ya karatasi zilizookotwa hadi kufikia zaidi ya 500. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika rais mpya 2015 2020 ameapishwa ni Rais Dr. John Magufuli na Samia Suluhu Hassan. Ni habari ambayo imepata uzito wa juu kabisa katika magazeti takriban yote ya siku ya leo. Macho masikio yaelekezwa Dodoma. Katika kurasa za ndani kuna habari ambayo inasema viongozi wawili wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga wamejeruhiwa vibaya kwa kukatwa mapanga baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia juzi wakiwa wamelala majumbani mwao. Waliojeruhiwa ni Bakari Ali mwenye umri wa miaka 52 ambaye ni imamu wa msikiti katika mtaa wa Nyakato na Abdalla Mateo mwenye umri wa miaka 24, imamu wa msikiti kwenye mtaa wa Mtakuja, ambao walivamiwa usiku wa manane kwa nyakati tofauti wakiwa wamelala katika nyumba zao. Na pia kuna habari nyingine ambayo inasema majambazi wavamia duka wapora fedha na simu. Watu wawili wanaosadikiwa kuwa majambazi wamevamia duka la M-Pesa mkoani Tabora kupora fedha zote alizokuwa nazo pamoja na simu alizokuwa akitumia mfanyabiashara kupitia mtandao ya M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Na pia kuna habari nyingine nasema Kikwete aaga kwa kusamehe wafungwa 4160. Ni habari ambayo tayari nimekusomea katika magazeti yaliyopita. Na pia kuna habari nyingine nasema macho masikio yaelekezwa Dodoma. Baada ya kuapishwa kwa rais wa serikali ya awamu ya tano Dr. John Magufuli, kiu ya Tanzania ni kutaka kujua baraza jipya la mawaziri litakuwa na viongozi wa aina gani ambao wataendana na kasi ya mabadiliko wanayohitaji wa Tanzania. Baraza la mawaziri wa serikali ya awamu ya nne lilimaliza muda wake jana baada ya kushushwa kwa bendera ya rais na kuapishwa kwa rais. Mvua zasababisha maafa wilayani Bahi. Watu zaidi ya 360 wamekosa makazi baada ya nyumba 96 kuezuliwa mapaa kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo. Maafa hayo yalitokea katika kata ya Kingwe wilaya ya Bahi. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Majira. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa kwanza limeandika Magufuli ala kiapo na kusema nchi kwanza, ahimiza umoja, amani, mshikamano, dunia yashuhudia akila kiapo, asema uchaguzi umekwisha, sasa kazi tu. Samia makamu wa rais wa kwanza mwanamke, sherehe hazijapata kutokea. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ambapo inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema amepokea dhamana aliyopewa na Watanzania kwa unyenyekevu mkubwa na atafanya kazi kwa juhudi ili kuhakikisha Tanzania inasonga mbele kimaendeleo. Ni habari ambayo pia imepata uzito wa juu katika takriban magazeti yote. Na pia kuna habari nyingine nasema Rais wa China ziarani Vietnam. Rais wa China Xi Jinping jana amewasili mjini Hanoi nchini Vietnam katika ziara yake ya siku mbili. Hiyo ni ziara yake ya kwanza nchini humo akiwa kama mkuu wa nchi na kiongozi wa juu wa chama cha kikomunisti cha China CPC. Sherehe kuapishwa kwake haijapata kutokea, ni habari ambayo nimekwisha kusomea. Lakini kuna habari nyingine nasema utata wagubika mauaji ya wanafunzi Arusha, ni wale waliodhaniwa majambazi.